What up, what up? Ni aje, ni aje, ni vipi mzuka mwingi? Don't watch me, watch Slimvevo. This is how we roll. Castlelite is going down, Green City Mbeya. Adam Mchomvu, your brother from another mother. In case if you don't know, and now you know. Pow.
Hey, Chogoro Nandi aka the African Princess, one and only. E bana, nishafika Mbeya City na niko Zamira Garden hapa kama mnavyoona tumekuja kufanya mariaso na nini. Kwa hiyo kesho kitawaka. Usikose, mwambie mwenzie, mwambie mwenzie na mwenzie na mwenzie. Surprise ziko za kutosha. Usikose. Na kuambia usikose, utapitwa.
As you can see niko na Marioo. Sasa kitu cha msingi ni kwamba kesho atakuwepo hapa Mbeya na unatakiwa kuwepo hapa. Sasa Marioo, kwanza inakuwaje?
Poa sana, ni aje?
Fresh. Safari ya Dizim to Mbeya ilikuwaje?
Ah, ni nzuri, nzuri, si unajua tena ya Tanzania nini? Chi kama upepo, yes.
Ya bana, last performance yako ya mwisho kuna kitu gani ambacho kilitokea cha ajabu yani kikakufanya ukaenjoy?
Ah, Mbeya au sehemu nyingine?
Sehemu yoyote yani kwenye show yako.
Ah, ni ile tu vibe watu wanapenda nyimbo zangu, wanaimba na mimi, wanafurahi. Yes.
Kuna kitu gani cha kuambia wana Mbeya kuhusu issue ya kesho?
Ah, kesho nafikiri tumejipanga vizuri, listi imekomaa komavu kabisa. Kwa hiyo kutoka kuna burudani ya kutosha sana, burudani ni kubwa, so wafike tu mapema hapa.
Mimi naitwa Harry Samir Rajab Mr Blue Kabaisa, kama kawa nimetinga ndani ya Mbeya City, au sio bwana? Kesho kinanuka, au sio bwana? The Mirror Garden, BC Babylon kama kawa, au sio bwana eh? Yeah man, nje kuna dem, ndani kuna dem, kwenye gari kuna dem. Najigawa vipi? Mkono mmoja glass, mkono mmoja nyasi na vidole vina kazi. Mtawa nawa vipi? Yani zero hapo limeingia, au sio? Usikose.
Ya bana, hii ni nyingine tena na leo tena tuko na Izzo. Sasa atatuambia kitu ambacho kesho kitaenda kufanyika hapa. Kwanza Izzo, nakuaje bro?
Niko fresh na nafurahi kuwakuta wanangu mnaendeleza harakati kama hivi nini, so all good.
Ya bana Izzo, mimi sitaki mambo mengi. Kwanza zawadi ya mwisho ambayo ulitoa kwa watu ilikuwa ni zawadi gani? Zawadi yako yote ya mwisho kwenye show.
Vitu vingi unajua sometimes masweta unajua kama tukijaga ukanda huu au sio, kofia, t-shirt sometimes au vipi eh? Lakini mi sihesabii kama zawadi, yani ni mizuka tu, unaona poa, niliacha kitu fulani sehemu fulani, inabaki kama kumbukumbu eh.
Na kitu gani ambacho kishawahi kutokea kwenye performance yako ya mwisho kabla hii ya kesho ambayo ndio kuifanya ambacho kilikuwa ni way than ama funniest naweza nikasema?
Mapokezi siku zote ya hasa nikiwa kama Mbeya inakuwaga tofauti kidogo, au sio? Yanakuwaga mapokezi ambayo mimi mwenyewe ni surprise na nini, so ukiangalia Casto namna walivyojipanga, stage kali, au sio, set ya watu watavyopoa kali, so lazima nifanye classic show, au sio, kutokana na platform yenyewe ambayo nimepewa, so I can't wait kwa kesho kukutana na watu wangu na kuonyesha kile ambacho maybe hata kuna watu wengine hawakutaraji kukiona.
Ya bana, Jumanne kama sio Jumatatu kuna kitu Roma alitweet kuhusiana na event ambazo wasanii wanafanya na akalenga katika mchongo wa wasanii wa hip hop kwamba mkolo sana kwenye ku launch labda kutangaza na kwenda kwenye multi regions kule kusema kwamba kesho na mimi na kitu changu. Hicho kitu kwako unakionaje kwamba kwa wasanii wa hip hop kweli ni hamjaamua tu au ni kweli ile kinyonge hatuna issue?
Hapana, kila mtu ana strategy zake, au sio? Na ukiangalia kuzindua huko sehemu ambazo wao wanazindua ni platform ambayo inatumiwa na watu wengi, sio watu wa kuimba tu, watu wa movies kama unafuatilia vizuri, huwa wanaenda kuzindua hayo maeneo, au sio? Na ukija ukiangalia sababu kubwa ni branding wanasema, au sio? Na kujipa hadhi fulani kwa wewe ambaye unaenda hilo eneo, kwa sababu eneo unajua linakuletea tafsiri pia, au sio? Na ndio maana kuna uswahilini, kuna ushuani, au sio? So kila mtu anapenda brand yake iende juu zaidi, au sio? Status kwamba wapi anafanyaga press zake, namna gani anaonekana kwenye matamasha yake na nini. So maybe ana point, au sio? Labda wasanii tunakuwa tunaona hasa watu wa rap kwamba zile sehemu bwana zimekaa kibitozi na nini, sisi sio mambo yetu na nini, lakini kibiashara tunakuwa tunafeli zaidi, au sio? So anaweza akawa ana point, au sio? Lakini Kuna ile mtu mwingine anaona hakuna sababu ya yeye kufanya vile, au sio? Yeah.
Eh bana, as you can see niko na bidada Rosa Ree kashatua Mbeya. Inakuwaje kwanza Rosa Ree?
Shwari kabisa.
Safari ya Dizzy mtu Mbeya ilikuwaje?
Noma sana hiyo.
Eh bana, mimi nataka nikuchoshe kwanza kidogo. Kitu gani ambacho nakumbuka kwenye show yako ambacho kilikuwa ni weird na mafans kwenye last performance yako ambayo umefanya?
Love ile ambayo inatoka kwa fans na watu ambao wanapenda mziki wa Rosa Ree ni kubwa sana. Yaani ni kitu ambacho yani siwezi hata nikakadiria au nikasema inanifanyaga na feel vipi, lakini inanipa mzuka mkubwa sana. Kwa hiyo napenda sana upendo ambao naupata kutoka kwao na nawapenda pia.
Au sio? Kwa vile tuko na wewe, mimi naomba uambie tu watu kesho inakuwaje, wajiandae na nini hapa Mbeya, ama umeandalia zawadi gani?
Unajua mimi sipendi kuhadisia show, napenda kufanya show. Kwa hiyo yani kitu ambacho naweza nikawaambia watu wa Mbeya, tupo hapa kwa ajili yenu, tuna list ambayo ni nzito sana na mimi mwenyewe nimekuja hapa kwa sababu yenu. Kwa hiyo kesho Zamira Garden is going down. Yani mad.
You ready? Yo, what's up, Mbeya City? This is Joh Makini. I'm in town already. Niko Mbeya tayari kwa ajili ya usiku wa kesho. Castleliteunlocksshow.
Yeah, you already know. Keep it up, unlock, keep up. Yeah. Bana, mna dance na rap, mna dance na rap. Baba dance mmelala, mna dance na rap. Wote mnacheza mziki una rap mpaka watu wanadaba, unavuka kwenye viti hasa nini? Nikupe mic alafu utoe madini. Huku na dance watu kelele jini. Ile navyovuka na wapukia na jia na jia navuka.
Kucha mapitisha money full nilipati shisha hautie watoto new age A to Z kiume first class pembeni Tomo best buy next kama gudeni mtoto yuko ready nje na kwenye bed ona amenipa push nataka plenty amenikoleza macho ya narusha mavesi kama Blue Ocean. Mikusa weledi, mikusa weledi, mikusa weledi, mikusa the ready, really high ready, whichever way. Nyama, nyama, lazima iwe. Au lali mwenyewe lazima ulaliwe. Takuliwa mvua na baadaye uvaliwe. Iwe vitu mingi skafu. Raza Mombasa, ulinzi mambo sasa, mapishi ya kisasa, mbishi nimenasa, miss leo na kukis na huko basi, wa uje Tabata wone basi navyojaza.
Microphone test, yeah. Hey, yo, let's go. Hasa mado mado. Simtoa niwe nipe ishara. Kimagambo Juma Nature, yeah, hizi jaba. Nauliza waoni gani eti tupe ladha. Yeah. Ongeza microphone. Yeah, I see it.
1 2
Hizo on the floor,
yeah.
hizo on the people on the floor, yo. Wapi Rosa Ree, kuoni na kwenye stage
Wapi alipo Marioo? 1 2
microphone knocks
1 2
tukusikie kwenye video watu kuone video.
1 2. Nakumbuka hustle zangu toka Green City, come on, Green City, mpaka kwenu kwa Tri City, mpaka kwenu kwa Tri City. Shit wasn't easy, my G. Simulizi zake
Ladies and gentlemen, Rosa Ree's in the house right now. You already know it's HOP. Straight HOP, y'all. I love Hip Hop Tanzania, Castle Light. What's up, Rosa? What's up, Rosa? What's up, Rosa? What's up, Rosa Ree? What's up, Rosa? What's up, Rosa Ree? Yeah. Well, nimetoka kupiga kimya, so kila mtu akalike. Yeah. Nimetoka kupiga kimya, so kila mtu akalike.